Pige kifua, mimi na Beni RUBY KACHE, mimi na Beni Nyevu Fondo, nina followers 2 million, nimekualika, nimekupatia pesa, alafu hapa kwenye mlango usioni watu. Umenikoni, you have to pay me back. Wao mashabiki wako hapa ni wa Pokomo Princess. Ha?
Peke yake.
Peke yake. Hakuna shabiki wa Nyevu Fondo, hakuna mashabiki wa RUBY KACHE ama wa mtu yoyote. Ikiwa mtu uko na 2 million, 1 million followers kwa TikTok sijui Facebook, alafu nimekuita kwenye show, hakuna hata watu 100 ambao wamekuja kwa sababu yako ya mwaliko wako. Sasa wewe ni hasara, wewe ni conman.
Wewe ni hasara.
Hasa mimi nataka niwaelezee watu wote wenye kutengeza hizi shughuli shughuli, muwe careful na hao jamaa ambao wanaita so called TikToker maselebu, hao ni maconman.
Yes bwana, kama vipi inakuwa poa kabisa. Shampuzy Media, Tizo Media bwana, tuko Malindi hapa ni unaitwaje hapa ni Villa Zuhura ambapo kunafanyika launch bwana ya msanii Pokomo Princess. Lakini hapa tumemvuta kando mwana ambaye yani ni mtu ambaye amekaa kwa sasa na Malindi. Solid Music mwenyewe mitaa Kisauni. Inakuwaje kaka?
Poa sana, niambieni jamaa.
Uko fresh kabisa.
Poa sana, asanteni sana jamaa.
Nadra sana kumpata mitaa Kisauni kama hivi mzee. Mbona hivyo mwanzo?
Jambo la kwanza mimi si mtu wa kupenda masifa jamaa. Ndio maana ni ngumu ngumu kununua kwa mitandao, kuposti posti, kuhangaika na watu wajinga wajinga. Ama vipi, mimi nangi na mtoto wangu na wife wangu. Ndio maana nadra kunipata, alafu niko studio na wasanii wangu wa underground na wenushi.
Au sio bwana?
Yes.
Bwana, leo tuko hapa kwa shughuli ya Pokomo Princess. Hivi unamfahamu vipi Pokomo Princess mwanzo?
Pokomo Princess, ajua watu wengi kama nyinyi vile mnamjua Pokomo Princess wakati yuko kwenye Zuhura House. Lakini mimi Pokomo Princess nilimjua wakati anaishi kwenye nyumba ya makuti. Ngao. Nilimjua Pokomo Princess kabla hajakuja Malindi. Sasa Pokomo Princess yeye ni dadangu. Umenelewa? Siko hapa kwa sababu ya Pokomo Princess, kwa sababu umeona sasa yeye ana gari, amuona nyinyi mwamjua wakati ana gari, lakini mimi namjua Pokomo Princess wakati anatembea na miguu, anasota, anadharaulika. Umenelewa? Pokomo Princess hakuanza hivi tayari, ametoka mbali, ametoka kwenye family ambaye alikuwa ameteseka.
Sure.
Umenelewa? Yaani vile sasa niko hapa nasherehekea Pokomo Princess, nasikia raha kwa sababu gani? Naamini kwamba kuna Mungu, Mungu aweza akabadilisha maisha ya mtu.
Eh bwana.
Yes.
Da, bwana sawa. Alivyokupa mwaliko kwamba mimi mimi kaka mkubwa mimi nataka kulaunch album ya kwangu. Mwanzo ulipokeaje?
Jambo la kwanza nilipokea kwa furaha sana. Alafu hivyo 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 nikamwambia awe careful asikoniwe. Cause nimegundua Pokomo Princess wale watu ambao ana work nao wanaangalia pesa yao, pesa yake, lakini hawaangalii talent yake. Hiyo ni problem kubwa sana. Umeelewa? Ni kitu ambacho nilimuelezea na nitaendelea kumuelezea. Umepata point yangu? Kwa sababu gani wana mis advice, amu advice vizuri. Hiyo ndo problem. Umepata point yangu? Cause kwa mfano huwezi kumwambia Pokomo Princess amwalike mtu kama Nyevu Fondo, amwalike RUBY KACHE, sijui amwalike nani. Hao okay, wana mpango gani? Si RUBY KACHE amekuwa hapa. Wewe mwenyewe shahidi. Kuna mashabiki wa RUBY KACHE gani? Yeye yuko na followers ngapi RUBY KACHE?
Mitandao ni wengi sana mitandao.
1 million. Wengi wana followers kibao ama vipi? Hapa uliona nani ambaye anambabaika RUBY KACHE ama yamjua RUBY KACHE? Sasa hiyo pesa ambayo amepewa ama amealikwa nini? Hao maadvisor wa Pokomo Princess umeona hiyo blunder wana make. Kwa sababu kwa mfano wewe nimekualika Shampuzy Media uje kwenye show yangu, unaambie unikupatie 20K. Sasa swali nikuulize, pale kwenye mlangoni utaniletea mashabiki ambao watanilipia, mtapata ile pesa yangu? Sasa wewe usijidai kwamba uko famous kwenye TikTok ama vipi ukamdanganya dada yetu Pokomo Princess kwamba ukinialika nikija hapo kutajaa, alafu tumekualika hakuna watu. Umepata point yangu? Hao mashabiki wako hapa ni wa Pokomo Princess peke yake.
Peke yake.
Hakuna shabiki wa Nyevu Fondo, hakuna mashabiki wa RUBY KACHE ama wa mtu yoyote. Ikiwa mtu uko na 2 million, 1 million followers kwa TikTok sijui Facebook, alafu nimekuita kwenye show hakuna hata watu 100 ambao wamekuja kwa sababu yako ya mwaliko wako. Sasa wewe ni hasara, wewe ni conman.
Wewe ni hasara.
Hasa mimi nataka niwaelezee watu wote wenye kutengeza hizi shughuli shughuli, muwe careful na hao jamaa ambao wanaita so called TikToker maselebu, hao ni maconman. Umepata point yangu? Usione mtu yuko famous kwa mitandao ukaingia hasara kumwalika kwenye show yako. Inafaa mtu umemwalika kwenye show yako umempata 30,000 shillings. Ukimwalika kwenye concert yako lazima kuwe kumejaa watu ambao hiyo pesa umempatia unapata mlangoni. Umeelewa? Si ujipige kifua, mimi na Beni RUBY KACHE, mimi na Beni Nyevu Fondo, nina followers 2 million, nimekualika, nimekupatia pesa, alafu hapa kwenye mlango usioni watu. Umenikoni, you have to pay me back.
Umeelewa? Lakini wale wasanii, wale jamaa ambao wako hapo ndani, mashabiki wote ambao wako kwenye hapa ndani ni wa Pokomo Princess. Sasa Pokomo Princess, she's a number one artist in Malindi kwa sababu hawa mashabiki ni wake. Umeelewa? Hawa watu ambao wamealikwa wote hawa wamefeli. Kwa sababu Pokomo Princess anatengeza album. Album ni kitu ni maisha ya mtu. Umeelewa? Una spend pesa, una spend time, umeelewa? Unaacha mambo mingi sana. Kutengeza album si mchezo. Umeelewa? Unaingia hasara kila kitu.
Bo, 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 bo. Aha. Aya. Zino tabu za kushinda na inde naro, inde naro. Aha. Aha. Zino tabu za kushinda na nzala kwani kuno kwehu zakoma, zakoma. Baba we, mama we, kuno zakoma, zakoma.
Mambo yake sana.
Kuno kushinda na nzala kuno kwehu kwako kwani kwakoma, kwakoma. Mama we, baba we, shida zosi zakoma, zakoma.
Sana ndo. Acha neke kamera nichukue gimbal ya simu pale.
Kuno kushinda na njala kila siku, nako kwakoma, kwakoma.
Chukue? Ile gimbal ya simu na kaneke kamera pale kwa ile.
Mama we, baba we, oh kwakoma, zakoma.
Amuli. Unakuja. Ah, basi zima kamera.
Bo, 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 bo. Aha. Aya. Zino tabu za kushinda na inde naro, inde naro. Aha. Aha. Zino tabu za kushinda na nzala kwani kuno kwehu zakoma, zakoma. Baba we, mama we, kuno zakoma, zakoma.
Mambo yake sana.
Kuno kushinda na nzala kuno kwehu kwako kwani kwakoma, kwakoma. Mama we, baba we, shida zosi zakoma, zakoma.
Sana ndo. Acha neke kamera nichukue gimbal ya simu pale.
Kuno kushinda na njala kila siku, nako kwakoma, kwakoma.
Chukue? Ile gimbal ya simu na kaneke kamera pale kwa ile.
Mama we, baba we, oh kwakoma, zakoma.
Amuli. Unakuja. Ah, basi zima kamera.
Lamba lamba sali bila kujali wala sio ni hatari. Sai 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 kaupinda upindo, yani kwachu kwachu sempe kidogo.